Upi uzee wa Onyango na ujana wa Ninja? Upi uzee wa John Raphael Bocco na ujana wa Ditram Nchimbi? Upi uzee wa mchezaji gani Pascal Sergio Wawa na ujana wa mchezaji gani kijana defender Makapu? Maana yangu nini? Hatuangalii birth certificate ya mtu, tunaangalia uwezo. Bocco kaanza kucheza 1997, 2007 Premier League walipopanda 2008 hadi leo hakuna mtu aliyefunga goli nyingi kwenye ligi kuu kumzidi Bocco. Samatta anacheza nje namba 9. Hata Watanzania wote tuamshwe, kila mtu kwa wakati wake. Nani utampanga namba 9 timu ya taifa? Utamtaja John Bocco. Watanzania hawaangalii hapo birth certificate. Even Onyango unaweza ukamwona na umri mkubwa, lakini ukitaka kujua hakuna Kenya na ukubwa wake wote hawajawahi kuwa na MVP defender. Unanielewa? Mchezaji bora wa msimu defender mwaka jana. Na mara nyingi wachezaji bora wanakuwa washambuliaji, ma midfield, defender. Lakini performance ya mechi tatu hizi alizocheza, si neno uzee linaanza kufa lenyewe. Top defender, class kabisa. Sergio Pascal Wawa, nani anaweza akahoji uwezo wake? Hakuna defender sasa hivi Tanzania ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Madefender wengi ni wazuiaji. Huu ni defender plus midfielder. Anachukua kwa goalkeeper hapa, anageuza, anakuja, na ndiye anayetengeneza zile move mnazoziona za kina Chama pale katikati, zinaanzia kwa hawa defenders wawili wanaoitwa wazee. Skillful player anayemzidi Erasto Nyoni Tanzania yuko wapi? Mwenye uwezo mkubwa control na uzee wake. Meddie Kagere anaitwa mzee. Hakuna mtu yoyote kutoka Tanzania wala Kenya wala nchi yoyote katika ligi yetu kawahi kucheza ligi yetu kwa misimu miwili mfululizo kafunga zaidi ya goli 47. Hayupo zaidi ya Meddie Kagere, huyo huyo mzee. Sasa hao vijana wao wanaoitwa hao vijana tuwakompare na hao wazee uwanjani, tusiangalie certificate zao. Malengo ya Simba labda kwa mnasajili wazee, je, mtavuka mbali? Tunakwenda kucheza Champions League na wanaume kule. Unaenda kukutana na Ahli, unaenda kukutana na ASEC, unaenda kukutana na Orlando, Mamelodi, very experienced clubs. Unakuja defender wako wa miaka 20 pale atachekesha tu. Wanahitaji wachezaji ambao wana experience ya kutosha kucompete na giants wa Afrika. Na ndio maana tuna timu yetu imekuwa na mchanganyiko. Wako hao wanaoitwa wazee, lakini tuna wachezaji wana umri mdogo sana pale, kina Kimeta, kina Ame tumwaleta, wana umri mdogo sana sana, kina yule striker wetu alitoka KMC, Iramfia. Tuna wachezaji wana umri mdogo kweli kweli. Hata Bwalya tumemleta, ana uwezo sana na experience, national team player, lakini umri wake mdogo sana. Kwa hiyo tumechanganya ili kutengeneza hiyo chemistry ya experience na speed. Kwa mfano una mtu kama Miquissone, ile speed yake ina balance hiyo inayoitwa huyu mzee, kwa sababu ile speed ya Miquissone, haya mlete kijana wako amzuie. Sasa yule akishapita anamwekea tu huyo mzee Bocco, mzee Bocco akisha anaweka kule. Juzi Simona alivyopitia ile goli la kwanza, aliupitia ile speed ile ilikuwa si ya kawaida, akamwekea Chama. Angalia assist yake alompa Kagere. Mzee Kagere yule mzee, Kipa kaenda kajua ule mpira anapiga kule. Kapiga hii. Hakupiga far post, post ya kwanza hapa. Akaenda mzee. Mzee ana goli ngapi kwenye ligi? Bocco ana goli ngapi kwenye ligi? Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ichukuliwe tu kama utani, lakini kama inachukuliwa serious majibu yake ni hayo. Lakini kama inachukuliwa utani, sawa. Hata mimi niliwahi kuwatania Yanga kwamba walikuwa wachezaji wazee, nikasema Cannavaro mimi wakati nasoma sekondari bado anacheza mpira, ilikuwa jokes tu za Simba na Yanga. Lakini seriousness, uzee wa Kagere na Bocco huwezi kulinganisha na ujana wa washambuliaji wote wa Yanga kwa statistics, kwa takwimu. Yani magoli yao, namba za magoli, sio magoli yao, namba za magoli ya Kagere, yani wachezaji wa Yanga full line nzima hawajawahi kufunga wote, yani uchanganya wote mpaka mechi za mazoezi zile wenyewe kwa wenyewe.